Ile ngoma ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa mziki East Africa, Afrika Mashariki, Harmonize, Konde Boy na Otile Brown. Ngoma imetoka rasmi video, nyimbo inajulikana kwa jina la Woman, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka mwanzoni mwa mwaka 2022. Otile Brown na Harmonize imekuwa ni wasanii ambao wana wakati mzuri sana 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 sasa hivi kwenye career yao. Ukiangalia Otile Brown ni mmoja kati ya msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye mziki wake, ni star sasa hivi Kenya, sio star wa kawaida, ni star mkubwa kweli kweli. Lakini pia kwa Afrika Mashariki anafanya vizuri, mmoja kati ya msanii wa Kenya ambaye anasikilizwa sana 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 sasa hivi East Africa na sehemu tofauti tofauti za Afrika, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika. Haina ubishi kwa upande wa Harmonize kama kwa sasa hivi kwa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, Harmonize sasa hivi ni mmoja kati ya msanii ambaye anasikilizwa sana, na leo wamekutana wasanii wawili wakali ambao wanaiwakilisha East Africa vizuri kabisa, Otile Brown featuring Harmonize. Wamekuwa ni wasanii ambao kwa mara ya kwanza wanafanya kolabo, na hii ni kolabo kubwa kweli kweli, sio kwao tu bali ni kolabo kubwa na ni wimbo wa Afrika Mashariki, East Africa. Nizungumzie kidogo video. Video director ni Hanscana kutoka Tanzania, mmoja kati ya director ambaye ana sifa kubwa sana katika industry ya music Tanzania kutokana na kazi zake. Ameshafanya kazi na wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa wa Tanzania, wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania. Ni director ambaye watu wanamzungumzia kama ni namba moja kabisa katika madirekta ambao wanatokea Tanzania. Na ukija kwenye mafanikio ya video za Hanscana, watu wengi hawawezi kubisha, haina ubishi kwamba Hanscana kwa Tanzania ni director mkubwa sana, lakini pia watu wanamweka namba moja kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. Ngoma kama hii ambayo imetoka ya Otile Brown featuring Harmonize Woman, ukiangalia kwa umakini unaweza ukaelewa kile kitu ambacho nakizungumzia hapa. Mazingira ya video inaonyesha uhalisia wa wimbo wenyewe vile ambavyo imesema, location tulivu, lakini location ambazo zinaendana na wimbo wenyewe vile ambavyo unasema, kama ambavyo unajua kwamba ngoma inaimbiwa mtoto wa kike, mtoto wa kike vile ambavyo amejaliwa, mtoto wa kike vile ambavyo amebarikiwa. Yeah, kwa hiyo Hanscana katisha sana kwenye video, lakini watu tunaelewa vile ambavyo Otile Brown anavyozipatia nyimbo za mapenzi kwenye nyimbo za kulalamika. Otile Brown ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye sekta hiyo. Humu ndani Otile Brown amelia sana, amelalamika sana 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 sana, amemwimbia mtoto mmoja mzuri sana. Otile Brown bwana, mshikaji fulani hivi ambaye ukimweka kwenye sekta hizo nyimbo za malavidavi, ana bala lake, ana tai lake. Lakini kwa Konde Boy Harmonize watu wanamjua kwamba huyu jamaa ni fundi wa mashairi, yani ni ngumu kumpoteza. Yani huyu jamaa ni fundi wa mashairi kweli kweli na melodies. Harmonize hiyo ni moja kati ya sifa kubwa ambayo anayo. Lakini pia Harmonize ni mkali sana kwenye uandishi. Harmonize ni mwandishi mzuri sana wa ngoma, na ndio maana hata ukisikiliza kwa umakini kwenye nyimbo ya Otile Brown featuring Harmonize Woman, unaweza ukagundua kama Harmonize humu ndani ameandika sana. Ni mistari fulani ambayo ya mapenzi, lakini ukiangalia mle ndani mchizi ameandika kweli kweli. Yani kuna tuvisemo semo fulani hivi ambavyo jamaa wametisha sana sana. Sasa kabla ngoma haijatoka, ukumbuke kama siku tatu hivi Harmonize alikuposti kwamba humu ndani Otile Brown nimekufunika hatari. Nadhani pia ni vitu ambavyo labda wao wenyewe pia walikuwa wakiviongea kabla Harmonize hajaviweka kwenye Insta story yake, ambavyo aliposti akisema kwamba humu ndani nimempoteza kijana wenu kutoka Kenya. Sasa mimi hili swala kwa upande wangu nimesikiliza. Mimi naona wote wameimba, kila mmoja kwa ufundi wake, kila mmoja ameimba kwa ubunifu wake, kila mmoja amepita njia yake. Sasa mimi naileta kwako wewe mfuatiliaji wa Top Level TZ, na najua tuna watu wengi kutoka Kenya pia, watu ambao wanafuatilia Top Level TZ. Mtuachie comment yako hapo, kati ya Harmonize na Otile Brown, nani ambao unaona kabisa amempoteza mwenzie? Japokuwa hatupo kwenye kupotezana hapa, lakini tunataka tu hakikishe kile kitu ambacho Harmonize alikiweka kwenye Insta story yake kwamba humu ndani kijana wenu nimempoteza. Kwa hiyo mimi hili nalihamisha kwenu. Kati ya Otile Brown na Harmonize, ni nani kampoteza mwenzake kwenye ngoma mpya Woman? Kuna mstari Harmonize anakuambia kwamba wanakuambia shepu umechonga Uturuki.
Alafu anakuambia kwamba kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Hiyo ni misemo ya Harmonize bwana, humu ndani ameandika kweli kweli. Lakini kuna kamstari kabisa Otile Brown anakuambia mtoto una lips eh? Yaani ukizing'atang'ata zinawakawaka. Otile Brown huyo aliongea mtoto ana lips. Unajua lips fulani ambao ukiangalia hivi unaona ile imepakwa shadow, ile imepakwa mate ama imefanywa nini? Yaani mtoto ana lips mpaka unajiuliza ile lips ya vipi eh? Otile Brown anamsifia mtoto. Mtoto una jicho nikikuangalia mwenyewe sielewi elewi hivi eh? Otile Brown bwana ni muuni sana jamaa yule. Lakini nimependa moja kati ya kitu kizuri ni kwamba mziki wa Afrika Mashariki sasa hivi unafanya vizuri kwelikweli. Watu walikuwa wanazungumzia wasanii ambao wanatokea East Africa kama hawana ushirikiano hivi, yani wasanii wa Tanzania ni wa Tanzania, wa Kenya ni wa Kenya, Rwanda ni Rwanda, Burundi ni Burundi, South Sudan ni South Sudan. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Tumeona korabo zilizoanza kutoka ndani ya mwaka 2022. Tumeona mwanzoni kabisa kolabo ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania na The Ben kutoka Rwanda ni kolabo ambayo ilikuwa ikiwakilisha Afrika Mashariki na inafanya vizuri. Lakini pia kolabo ambayo imetoka leo ni Otile Brown featuring Harmonize, ni kolabo ya Afrika Mashariki. Lakini pia hata mwaka jana Alikiba alitoa album ambayo ndani yake kulikuwa na wasanii kama watatu hivi wa Kenya. Lakini sio hiyo tu, umekuwa na ushirikiano sana sana sasa hivi. Tumeona msanii kama Mbosso anafanya ngoma na wasanii wa Kenya, wakina Susumila amefanya nao. Lakini pia msanii kama Lavalava mwishoni mwa mwaka ametoa nyimbo na moja kati ya kundi ambalo linatokea Kenya. Mziki mzuri tumeusikia humo ndani, kwa hiyo ushirikiano unazidi kuendelea humo. Tumeona pia Jux alifanya ngoma na Big Fizzo kutoka Burundi. Kwa hiyo wasanii wa Afrika Mashariki sasa hivi wameona kitu kizuri ambacho kitasogeza mbele ni wao kuungana ili mradi kuiwakilisha East Africa kimataifa zaidi. Kama watu tunazungumzia kwamba watu ambao wanatokea Afrika Magharibi wanashirikiana sana sasa Nigeria. Kwa hiyo huu ni wakati ambao East Africa wanatakiwa wafanye kushirikiana ili mradi kufikisha mziki wetu mbali. Lakini pia kuna kolabo kubwa ambayo sijaizungumzia kati ya Marioo na Jovel kutoka Kenya. Ni moja kati ya ngoma kali sana sana sana. Kwa hiyo lengo kubwa ni Otile Brown na Harmonize Woman, moja kati ya ngoma ambazo zimetoka mwanzoni kabisa mwa mwaka na tunaanza nayo mwaka kwa heri hii. Kwa hiyo mfuatiliaji, acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa kupitia ngoma hiyo. Unahisi ni kitu gani ambacho wasanii wa Afrika Mashariki wamekizamilia sasa kwa mwaka huu 2022?